Bwana, karibu sana.
Pote la bondeni.
Karibu sana kwenye Random Question. Nipo na Feisalsalum. Fei Toto. Mara nyingi wanapenda kumuita Mkojani ambaye anatangaza mpira.
Kabisa kabisa.
Kwa vizuri.
Niko poa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Bana, kuna siku nimekuita Mkojani. Kiongozi mmoja azao akageuka, ulifunga bonge la scream hapo.
Akageuka.
Feisalsalum Mkojani. Jamaa akageuka akashangaa imekuwaje tu. Basi shwari.
Kama kawaida mwanangu.
Unabonda sana. Ukifika ukinyanyua macho hivi kuna virungu ambavyo ukivipiga mara nyingi unalenga. Wewe unafanya mazoezini pia?
Mimi huwa nafanyia sana mazoezi, nikiwa mazoezini najaribu sana, hata kama sijahisi mpira utaenda wapi, huwa najaribu sana. Kwa hiyo ndo katika mechi zikitokea, nikijaribu basi Mwenyezi Mungu huwa anasimamia, inaelekea
Mwanangu, msimu uliopita ule, msimu juzi ulifunga sana magoli ambayo pengine hujawahi kufunga.
kabisa.
Nini ambacho kilikuwa kinakuchochea wewe kufunga sana?
Ni mazoezi tu. Mazoezi na kupambana na kufanya vizuri ukiwa ndani ya pitch na kufocus zaidi ukiwa ndani ya box. Kwa hiyo ni hivyo.
Nikisema neno kwacha, unakumbuka nini?
Pesa hiyo ya Zambia.
Kwako linakuhusu vipi?
Kwacha. Kwacha. La, hiyo jina umelipata wapi? Ulipata wapi hiyo jina? Kwa sababu hiyo jina watu wengi walijui. Ndio maana nikakuuliza umelipata wapi?
Wewe niambie tu.
Anakumbuka vitu vingi. Anakumbuka vitu vingi.
Nani ambaye alikuita kwacha?
Kwacha nakumbuka tulienda Zambia pia nipo JKU. Nakumbuka tulifungwa kule na Zesco. Zesco tulipatana na Zesco tulipigwa 7 sijui ngapi. Sio vizuri.
Nyingi.
Nyingi mno. Tulipigwa 7 kipindi hicho. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo navikumbuka ndo mpaka ikaja jina la Kwacha.
Wachezaji karibu wawili niliozungumza nao hapa, sitaki kuwataja kwa majina, wamesema subiri, wewe mwenyewe utaamua nani ambaye
Wataje tu kaka. Ukiwataja mimi hao, au kama mimi nikandi hapa mimi nakanda, eh?
subiri, wenyewe wanasemaje? Wewe ndio unaongoza kwa kula vitu vya hovyo hovyo hapa na kwa yani wewe chochote kilichopo mbele yako halali yako.
Kabisa, hajakosea.
Wewe mwanangu huli nini?
Labda tope. Ndio si kila kitu nakula, alhamdulillah. Kila kitu nakula.
Mara nyingi ukiwa unacheza uwanjani sijawahi kuona na viatu vinavyofanana. Nini ambacho wewe kinakufanya uchague viatu ama vitu gani unazingatia wakati unachagua viatu?
Vya. Mimi kitu changu kimoja, wenyewe unajua. Mimi kitu changu kimoja ambacho ninachoona hichi kinanikaa vizuri ndio hicho hicho, nisikiachi mazoezi na mechi ndio hicho hicho.
Alafu kuna tendency kwamba eti wewe ukichezea kiatu alafu kafunga huwa ukibadilisha tena.
Kabisa sibadilishi tena.
Kwa nini?
Ndio nimezoea hivyo.
Yaani inatokea wewe unakuwa comfortable zaidi.
Nimezoea hivyo kabisa yani.
Wakati nauliza hapa mchezaji gani ambaye anaongoza kwa kwenda swala, nikaambiwa alikuwa sopu kipindi fulani, lakini tangu aanze kukaa na wewe na yeye swala imekuwa
So yani sio tangu mwanzo kana mimi ndio swala hapigi. Mimi mbona sio tunapiga.
unaambiwa anaingia mara moja moja.
Unajua shida ya watu humu ndani wanaona ukienda kuswali watoto wakuone. Unifahamu?
Wewe unaona swali kimya kimya.
Mimi mwenyewe alone. Au mpaka nikienda msikitini, msikiti sio kwa msikiti kwa hapa. Mpaka nikienda msikitini naamsha watu na wagongea, jamani, haya nenda msikitini mmeniona? Hivyo sivyo. Dini haitaki hivyo.
Kati ya jezi namba 3 na jezi namba 6, kwako ipi ni ya kihistoria zaidi?
Inawezekana vitu vingi sana navijua, eh?
Kwako ipi ni ya kihistoria zaidi?
Namba 3. Jezi namba 3 ndio jezi yangu ya mwanzo ambayo navaa, nimecheza nayo ligi kuu. Anacheza Premier League, nimevaa jezi namba 3.
Okay. Kuna wakati ambao Feisal ulipitia kipindi kigumu sana wakati upo kwenye klabu ya Young Africans. Ilipita kama miezi mitatu hivyo kucheza. Ukaja ukaibuka mechi ya Alliance dhidi ya Alliance ama Mbao kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Miezi 6.
Ndio ukarudi ukaanza kucheza nafasi ya kiungo wa juu kama namba 8 kabla ya kuja kwa Nabi ambapo alikusogeza tena namba 10 kama ilivyokuwa kwa JK.
Nilikuwa nakumbuka.
Yes, nini ambacho tunaweza tukakizungumzia kwa wachezaji wanaopitia magumu kama ambacho ulikipitia kipindi?
Hakuna kitu kizuri katika maisha kama subra. Unapopatia changamoto kama hizo unatakiwa uwe na subra na kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu mpaka Mungu anakupa changamoto kama hizo ambazo unazipitia, ujue mbele yake atakupa faraja. Umeona? Kwa hiyo huwezi kupitia changamoto muda wote, lazima upitie faraja, lakini cha msingi ni kumtanguliza Mungu mbele na kufuata ambayo yale Mwenyezi Mungu anataka na kumuomba, kumwabudu kwa sana, basi kila kitu kinakuwa vizuri.
Hivi mwanangu, ulishawahi kupita sehemu alafu mtu akakupiga tusi baya sana alafu hadharani kabisa?
Nadhani mtu anipigie mimi sina mgeukia mfuata rafiki yangu.
Ukisoma comment ya ovyo kwenye mtandao wa kijamii, nini ambacho una react?
Nacheka. Hakuna kitu chochote, kwa sababu hata kama nitakasirika, haya nitamuona yule mtu au tutampata hapa. Nacheka tu, basi maisha mengine yanaendelea.
Huwa unasoma comment?
Nasoma comment nyingi tunasoma, wengi wanatoa ushauri mzuri, wapo wendawazimu wengine wapo wana comment vibaya, unacheka, maisha mengine yanaendelea.
Mtu akikwambia bana Feisal unastahili kucheza nje, wewe unamwambiaje?
Simwambie kitu.
Kuna kipindi Kuna kipindi zilikuwa zinazuka kwenye mitandao ya kijamii na wewe ulikuwa unaziona.
Aniombee tu Aniombee tu. Naziona, niombee tu, endelee kuniombea hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu ipo siku atafungua. Inshallah.
Mchezaji gani ambaye ana makuzi sana hapa Azam?
Na makuzi? Hayupo hapo. Msindo.
Naona mambo yakiwa Nani yupo serious sana?
Ana makuzi. Tangu afunge sana basi nimekuwa shida.
Nani ambaye huwa yupo serious sana?
Serious. Hapa yupo serious sana katika klabu Fontes.
Fontes.
Si limekalia kigumu gumu lile jamaa, uliona?
Au lugha. Ama lugha.
Kubwa kubwa.
Ama lugha.
Na lugha. Lugha kidogo changamoto. Lakini napiga piga Kiingereza kidogo.
Unaona pale unagonga naye Kihispania.
Mimi sina, nipo naye room moja yule. Kwa hiyo ananipa madini.
Naona mfundisha nini?
Mimi anampiga Kiswahili kwa tunaelewana mle.
Nimeona sasa hivi anazungumza mpaka matusi. Nani ambaye
Sio mimi huyo. Msindo.
Ila alikuwa anasema roommate wake ndo anayemfundisha.
Anasema hivyo? Kaka, au nimesema kwa sababu naona kama wewe. Msindo huyo. Msindo.
Cha mwisho. Na nikakwambia bwana, kuna sehemu ya kukevu mpira ama kuna sehemu ya kupiga shuti.
Na kutandika.
Kipi kwako kizuri na kinakupa raha?
Kutandika. Mimi nikitandika inakuwa vizuri.
Nani anayelima sana kiatu mazoezini hapa?
Anapiga buti sana? Ya zaidi. Anagonga sana.
Mbona anaonekana kama
Anachomeka yule.
Niambie tabia moja ya kipuuzi ya Aishi Manula.
Manula. Mbishi.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Manula mbishi sana.
Waambie kitu wa Tanzania ambao wanakufuatilia Feisal, msimu ndio umeanza.
Msimu ndio umeanza. Naomba Watanzania wote endelee kusupport, endelee kunisupport kama mzazi wao. Kwa hiyo tunawapenda. Asante sana.
Bye bye.